Rosie, endo
Kuna.
Nataka kukuambia vitu ambazo zinatoa mimba zako na vitu ambazo zilikuwa zinakufunga ni yeye anatoa kwa toa hizo vitu zenye umefunga.
Hakuna.
Toa hizo vitu zenye umefunga madhe. Hatujakuja hapa, in fact umefanya vizuri kukuja hapa peke yako. Weka hapa chini.
Nilikuwa natafuta huyu mama.
Hapana, weka hapa chini. Ni wewe ndio umekuja.
Mimi ndio nakuja.
Si hii. Hatutaki hii. Hatutaki hii.
Sasa nini?
Tunataka kitu imebaki hapo.
Nini?
Madhe, tunataka kitu imebaki hapo.
Nini? Hakuna. Hakuna. Hakuna kitambaa.
Tunataka kitu imebaki hapo.
Hakuna.
Unaona kitu inafanyika? Rosie, mtu ambaye tulituma tayari anakuja. Mtu ambaye tulituma tayari anakuja. Rosie, don't cry. Your tears is going to be wiped again. Your tears is going to be wiped again because I feel ya kwamba David is coming.
Asante.
I believe ya kwamba David is coming.
Asante Mungu.
Guys, najua ya kwamba lazima tupate mtoto. That is, hata kama ulikuwa umemficha wapi, hata kama ulikuwa umemficha
Asante Mungu. Asante Mungu.
Nitapata mtoto wapi?
wapi.
Yangu ama mtoto mwingine?
Okay. Okay, huyo mtoto ambaye ulikuwa umemficha lazima tumpate.
Asante Mungu.
No matter what is happening. Lazima tumpate na lazima tuende na yeye. Mother, David. Yule ndio mtoto wako.
Mwanangu, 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 wamekupiga, wamekupiga, wamekupiga.
Yes, hello, hello my good people, what's up my good family? Is your boy here RIAGA mwenyewe. Kama kawaida tunasema ni shukran kabla na baada ya kumaliza, definitely my family. Na jinsi ambavyo mnajua guys, tulikuwa Mombasa na all the way from Mombasa tushakimbia na tukakuja Nairobi. And that is a reason why tulienda Mombasa, na hiyo reason ambayo tuliendea Mombasa guys tumeimaliza, and right now guys tuko back in Nairobi, na what I can tell you ya kwamba Mungu anafanya miujiza guys. Mungu anafanya miujiza na God is going to continue to do miujiza, na that is the reason why each and every day we can't wait to appreciate the name of the Lord. Mliona vile Vincent and anaitwa nani Gravins wametusumbua, lakini what I can tell you ni ya kwamba God is opening ways, na niliona wamedampiwa sijui wapi, na nitawaonyesha video yao jinsi ambavyo inafanyika. Without wasting a lot of time guys, before niwaambie kitu ambacho imenileta hapa hivi, kwa sababu sahii tulipata ya kwamba kule mlimani wale watu walishagundua, and that's the reason to why tuliamua ya kwamba tuweke hii field. In fact it is a holy field, unaona, it is a holy field. Ni field ambaye ni kama ile ya Musa, ambapo Musa aliambiwa enda ukaeke aliona burning bush definitely. So that's the reason why guys, hata tukikuja hapa tunapata watu wengi wanaomba sana, na that's the reason why most of the people guys, before tuendelee na mambo mengi, that's the reason why nimekuja hapa hivi, because tuligundua ya kwamba this is a holy place. Without wasting a lot of time guys, wacha kwanza niombe and then wajulishe ni mambo gani imenileta hapa hivi, kwa sababu najua mambo ni mengi, masaa ndio machache. Our God who art in heaven, I say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given me, Jehovah Jireh. Adonai is your name, Jehovah Jireh is your name, my God, my Father. May your will be done, my God and my Father. And this is my short prayer, trusting and believing. Amen, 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 amen. Guys, tumepata cameraman mpya na Gravins na Vincent, wacha bado wang'ang'ane na David. Kuna mahali ambako nimemtuma because there is something which inatusumbua sana sana sana. So guys, as we are speaking guys, there is one of my fans mwenye amekuwa akinipigia sana na alinipigia around 2 months ago, na nikamwambia ya kwamba my sister, najua ya kwamba niko busy, lakini I will create time for you because anaitwa Rosie. I don't know ametoka maeneo gani, lakini nikamwambia ya kwamba leo ni ile siku ambaye you should join me to the field of prayers, kwa sababu na kwamba najua ya kwamba God is going to open our ways and God is going to open the doors. Na without wasting a lot of time guys, najua mambo ni mengi na masaa ndio machache, na yeye ndiye anaenda tu kutuelezea mambo yale ambayo ilitokea kwake na kwa sababu gani alikuwa anatutafuta.
Tafuta definitely my family because we have been here na tumeomba na ninajua ya kwamba God is going to open the ways. Na hata before akuje niliambia David ya kwamba aende maeneo fulani ambapo nilionyeshwa na brethren ya kwamba miujiza yote itaenda kufanyika pale, na wakati ambapo David atafika hapa, hiyo ndio wakati ambako tutajua ni miujiza gani hiyo ambayo ninaongelea. Without wasting a lot of time, najua Madhe akana huzuni sana na ako so much stressed up, lakini we believe in God and God is going to do each and everything, na kila kitu inaenda kufanyika kwa jinsi ambavyo Mungu mwenyewe amepanga. Madhe, usikuwe na stress, kuja tukaribia, tunajua tushaomba na ninajua umechoka sana, ninajua kila kitu inakusumbua akili, lakini karibu tu na usalimie watu wetu na uambie ni nini hii inakusumbua akili, kwa sababu mimi mwenyewe ninajua na ulishaniambia, na that's the reason why nilifeel hiyo kitu vibaya sana, na nikasema ya kwamba lazima tukuje hapa kwenye mahali ambako tunaomba na tuombe na wewe na tuweze kuona uwepo wa Mungu. Kwanza kabisa ningependa ya kwamba usalimie watu wetu and then uambie, najua hata ustahili kuongea. Yes, salimia watu wenu.
Habari ya kwenu. Mimi kwa kweli mtoto wangu alipotea toka miezi 3 iliyopita.
Just relax, mom. Just relax. Yes, just relax.
Miezi 3 iliyopita walitoka na shosho yake, mpaka saa hii sijamuona.
Yes. Yes.
Fari, naomba unisaidie mtoto wangu apatikane.
Yes.
Katika maombi sijamuona mpaka saa hii, dakika hii.
Yes. Yes.
Mtoto wangu mpendwa, niliteseka sana kumpata, nikiwa nikibeba mimba zinatoka. Sasa nilikuwa na huyu tu kabinti changu. Mungu naomba unisaidie mtoto wangu apatikane.
Wow, guys, umejua the reason why nimempatia this chance ni kwa sababu one thing, umejua ukisikia kitu ambayo inahusishana na mtoto, kwa sababu anasema kwamba alikuwa anajaribu kubeba mimba zinatoka, amejaribu kubeba mimba zinatoka, alafu Mungu akampatia mtoto wa kibinafsi, mtoto ambaye anampenda sana, na wakati ambako aliacha huyu mtoto na nyanya yake, ndio huyu mtoto akapotea. Na nikuulize, huyu mtoto umesema, uliniambia kwamba alipotea 3 months ago, si ndio? Umejaribu hata kumake report kwa police station ama anywhere ya kwamba mtoto wako amepotea?
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, nimeenda polisi, sikupata msaada. Sasa nataka nikimbilie kwa Mungu anisaidie. Fari, naomba nisaidie kwa maombi.
It's okay. It's okay, it's okay, it's okay. So umetembea maeneo tofauti tofauti.
Ndiyo.
Na do you believe ya kwamba Mungu wetu anaweza regesha yule mtoto suppose? Okay, wale watu wa nyumbani wanakuambia aje ama huyu nyanya yako mwenyewe anakuambia aje kuhusiana na mtoto wako?
Anasema mtoto alishakufa, tuende tukazike. Na mimi tuzike mgomba, na mimi naamini mtoto wangu yu hai.
Mzike nini? Like nyanya yako umemwacha na mtoto
Ndiyo.
3 months ago, mtoto akapotea na anakuambia ya kwamba mtoto amekufa, mzike mgomba.
Ndiyo.
Hey guys, that is so so weird guys. Uwache mtu na mtoto wako alafu anakwambia kwamba mtoto amekufa wazike mgomba. Hadi okay, jamii ama pale wazee wa ukoo wamekubaliana na kuzika mgomba.
Ndiyo, wanashirikiana na shosho kusema tukazike mgomba, na mimi naamini mtoto wangu hajakufa, yu hai.
So that's the reason why ulikuwa unanitafuta each and every time ukiniuliza nitapatikana wapi.
Ndiyo, ndiyo.
Wow, guys, this is so serious actually. And the reason why nilisema kwamba nikitoka Mombasa, the first thing that I am going to do ni kukutana na yeye, ni kwa sababu jinsi ambavyo alinipiga jana usiku, na alinipiga kama analia guys, na alikuwa analia sana na alikuwa analia anavunja machozi sana. So tumekutana na yeye leo asubuhi na tushaomba hapa hivi, na ninajua ya kwamba God is going to do great and greater things. And one thing I can tell you guys, huyo mtoto mimi nashuku ya kwamba huyo, hata wewe uko na ka feeling ya kwamba mtoto wako ako hai, sio?
Kabisa kabisa.
Uko na feeling ya kwamba mtoto wako, hata mimi nina feeling ya kwamba mtoto wako ako hai, na nina feeling ya kwamba maybe shosho wako ndio chanzo na yeye ndiye anajua mahali ambako mtoto wako yuko.
Kabisa.
Mtoto wako ako na miaka mingapi?
Kona miaka 7.
Ako 7 years old. So huyu ndio shosho wako amechukua.
Ndiyo.
Wow, guys, this is so serious. This is so serious. Ma'am, mimi kitu ningependa tufanye, tuendelee na maombi.
That is the only thing inaweza tusaidia hapa hivi. Tuendelee na maombi, na tukiendelea na maombi na tukiomba, najua ya kwamba Mungu atajibu maombi yetu wakati wa Mungu ikifika. Na mimi jinsi ambavyo nilikuita hapa, tunakuanga watu wawili, na niliambiwa kwamba nitume David maeneo fulani, anaenda kupata miujiza ikifanyika hapo, na wakati ambako atarudi hapa hivi, ninaamini ya kwamba utakuwa unafurahia kabisa.
Asante, asante.
Ya, utakuwa unafurahia kabisa, and I believe ya kwamba God is going to do you great and greater things.
Asante.
Na hata kama wewe uko hapo na mtoto wako amepotea ama something of sort, najua ya kwamba God ako na wakati wake, na jinsi ambavyo huyu ni mtoto ambaye maybe, do you believe ya kwamba mi kitu ninaona hapa, huyu mtoto wako ni kama anataka kutolewa kafara. Hiyo ndio kitu ninaona hapa mama, hiyo ndio kitu naona hapa. What is your relationship with your, I don't know, wanaitwa mother in law ama mama mkwe ama mama, oh, I don't know.
Mama mkwe.
Yes, what is your relationship with her?
Huyo ni kama mchawi jamani, amechukua mtoto wangu. Oh,
Like unashuku yeye ni mchawi?
Kabisa huyo mama.
Na for these months, mimba ikikuja inatoka, hajakuwa akiongelea anything?
Anaongelea, anasema hapa hautakiwi kuzaa mtoto. Sasa huyu mtoto nilimpata kupitia maombi. Mungu, naomba anirudishie mwanangu mpendwa.
Mom, let us pray. Let us pray because that is the biggest thing. So, yes, guys, without wasting a lot of time, najua ya kwamba this is so painful. Hata mimi imenitouch because I cannot imagine ya kwamba mtoto ambaye mtu anapenda hivyo amemwacha na nyanya yake pale nyumbani and then ulikuwa umeenda wapi mam?
Nilienda soko.
Ulikuwa umeenda soko. Na sasa ukamwacha na nyanya yako ndio ukarudi ukapata ya kwamba mtoto hayuko tena.
Ndiyo. Hayuko.
Wow, this is so painful. This is so painful. So guys, hata sijalala. Nimefika Nairobi leo saa 9 usiku. After nimefika Nairobi leo saa 9 usiku, the moment nimefika hivi, Roselyn akanipigia simu akaniambia kwamba Riaga, tafadhali ninaomba ya kwamba tukutane na wewe ndio tuweze kuenda katika kule mlimani ama kwa ile field ndio tuweze tukaomba. Lakini nikasema ya kwamba nitajideny hiyo usingizi nikuje nisikize one of my fans because she is my fan, na mimi kama niko kwa shida mafans wangu wananisaidia, mbona mimi wao pia wakati ambako wako kwa shida nisiwasaidie? Without wasting a lot of time, we want to pray. Rosie, are you ready for prayers? Because that is what ninajua ya kwamba through prayers each and everything is possible. Are you ready for prayers?
Yes.
Mi hata nataka tu umlilie Mungu wako, uambie Mungu because talk to God like you are talking to God right now. Sawa sawa, I need you to be speaking to God. Ambie Mungu ya kwamba mtoto wangu amepotea, na Mungu ninataka whatever that ninaitaka, nataka tu urejesho ya huyo mtoto wangu ambaye amepotea. Nataka tu Mungu nifungulie njia, na hakuna mgomba ambaye nitazika. Ninataka ukane ya kwamba hakuna mgomba ambaye utazika, na mtoto wako mahali ambako yuko, ninatarajia nina expect ya kwamba God is going to open the ways and God is going to open the doors and God is going to do greater things because I believe ya kwamba God is there and God is watching over his children. Sawa sawa. Our God who art in heaven, I say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us.
Amen. Asante Mungu Baba, rudisha mwanangu mpendwa.
My God, Jehovah Jireh, we glorify your name, we lift your name above all the names, Jehovah Jireh.
Nasema asante Baba, wewe ni mwenye nguvu, mwenye upendo Baba, nifungulie baraka za mwanangu Baba, ni mwanangu wa pekee Baba.
At this particular moment, Jehovah Jireh, ulisema ya kwamba my God and my Father, when people come to you, Jehovah Jireh, you are going to open their doors for them, Jehovah Jireh.
Tazama nimemtafuta Baba kwa upendo wako mtakatifu wa Mungu.
Today, Jehovah Lord, we are here with Roselyn, my God and my Father, and she is crying, Jehovah Jireh, because of her daughter, my God and my Father, who alipotea Jehovah Jireh.
Nasema asante Kristo wa mbinguni, fanya Baba, fungua milango yote Baba, mwanangu apatikane mtakatifu wa mbinguni. Nasema asante Baba Mungu wa mbinguni, nasema asante mtakatifu wa mbinguni.
Ninajua ya kwamba Mungu wangu wewe ndiye unaweza fanya urejesho mahali ambapo inaonekana ya kwamba tumaini imepotea Mungu.
Wewe ni mwenye rehema, mwenye upendo Baba.
Wewe ndio unaweza fanya tumaini ikaweza ikarudi Mungu wangu.
Naomba Baba mwanangu apatikane.
Na Mungu ulisema ya kwamba watoto wako wakilia na wakuje kwako Mungu wetu, utakuwa unawasaidia Mungu wangu.
Nasema asante Baba mwenye nguvu, wewe ni mwenye rehema Baba Mungu wa mbinguni. Nisaidie mwanangu apatikane Baba Mungu wa mbinguni, mwanangu wa kipekee Baba Mungu.
Na leo Roselyn amekimbia akakuja mbele zako Mwenyezi Mungu, uweze kumsaidia Mungu wangu.
Nasema asante Baba mwenye sifa, nasema asante Baba mwenye rehema, wewe ni daktari pekee Baba Mungu wa mbinguni.
Hajaenda kwa mganga ama hajaenda kwa binadamu yeyote Mungu, ila amekuja tu kwako Mungu wangu, ili uweze kumsaidia na kumkumbuka Mungu wangu.
Nasema asante Baba. E Mungu wangu, tenda miujiza yako Baba, vunja nguvu zote Baba za giza.
May you be with her, Jehovah Jireh, at a point of need, Jehovah Jireh. May you open her doors, my God, my Father, because you said that Jehovah Jireh, katika milima yako Mungu wangu utajibu maombi yetu yote Mungu.
Nasema asante Baba Mungu wa mbinguni, nasema asante Baba mwenye rehema, wewe ni mwenye neema, mwenye upendo Baba.
Thank you, my God, my Father, because you are the most wonderful God.
Jibu maombi yangu Baba, fanya maombi yangu Baba, jibu maombi yangu Baba, mtume malaika wako mlinzi Baba, mwanangu apatikane Baba.
In this moment, Jehovah Jireh, we only adore your name, God. We only glorify your name, Jehovah Jireh.
Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
That whatever that has been stolen, God, is going to be restored, Jehovah Jireh. Whatever that has been stolen, Jehovah Lord, is going to be restored, Jehovah Jireh.
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Kwa Sababu wewe ni Mungu wa neema, kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka. Tunasema Mungu wetu ya kwamba uweze kuleta baraka katika nyoyo Mungu wangu, katika moyo wa Roslyn Mungu wangu, uweze kuleta baraka katika moyo wa Roslyn Mungu, because you are the most wonderful, you are the most beautiful God.
Asante Baba Mungu. Asante Baba Mungu.
At this particular moment, Jehovah Jireh, I know that our meeting with Roslyn is not going to go in vain, God, but you are going to kuitawala Mungu wetu, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu, hakuna vita yeyote Mungu ambayo imepangwa Jehova Jireh kinyume chako Mungu ambayo itatushinda Mungu wetu.
Asante Baba. Asante Mungu. Asante. Tenda miujiza Baba, katika jina la Yesu. Tenda neema yako Mtakatifu wa mbinguni. Sema asante Baba Mungu mbinguni. Sema asante Baba mwenye rehema.
And that's the reason why we come before you Mungu, ya kwamba uweze kutusaidia na uweze kuturehemu Mungu, kuwa na sisi katika kila ambacho tunafanya, na uweze kutuangalia na macho yako ya huruma Mungu, kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu, kama ni wewe Mungu, kila kitu itakuwa possible.
Asante Mungu mwenye katika jina la Yesu naomba na kuamini Baba, utafanya Baba, katika jina la Yesu. Asante Baba, katika jina lako Baba.
And in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Roslyn, me personally I believe ya kwamba it is done. Though si feel poa, lakini I believe ya kwamba nina feel nguvu za kiuchawi uchawi huku. Na feel ni kama kuna hewa ambayo imekuja ya kiuchawi uchawi, lakini I believe ya kwamba it is done. Ninaamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu ataturehemu na Mungu atatukabidhi katika mikononi mwake, na hata yule ambaye anapanga kukuchekelea Mungu atamuona na Mungu kila kitu itakuwa possible. Guys, kama mtoto wako amepotea hapo nje, najua ya kwamba God is a God of restoration. Kama mtoto wako anakunywa bangi, kama mtoto wako anafanya hizo mambo ambazo hazistahili, tunajua ya kwamba tukiomba the prayers of restoration, each and everything is possible before the Lord. And that is the reason. Unajua huyu mwenye anakuja hivi mbio.
Yesu wangu, shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu, shindwa ni mama yangu mkwe, shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu.
Fanya nini hapa? Niti magoka. Iti magoka. Iti magoka. Nyathi osetho, mtoto amesha kufa.
Amenipotezea mtoto wangu katika jina la Yesu.
Mtoto amesha kufa. Twende, twende, twende.
Tulia madhe, tulia madhe, tulia madhe.
Hapana, hapana, Mungu
Wacha kushika mimi.
Okay,
anaweza.
Kushika mimi.
sikushiki.
Hapana, Mungu anajibu.
Unajua mimi? Unajua mimi?
Mimi hata sikujui.
Hapana, Mungu anajibu.
Unajua mimi?
Unamjua?
Hapana, hapana, hapana.
Huyu ni bibi ya mtoto yangu. Huyu ni bibi ya mtoto yangu na anafanya ujinga nyingi.
Huyu ni mama mkwe wangu, naomba ashindwe katika jina la Yesu. Amenipotezea mtoto wangu.
Twende, twende,
Hapana,
Hebu tulia kwanza, tulia.
twende, twende nyumbani.
hapana, hapana.
Madhe, madhe tulia.
Shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu.
Lazima mtoto anasika miti. Mtoto anasika miti.
Ati mtoto anazika miti.
Hapana, Mungu ndiye atakayenisaidia.
Mtoto amesha kufa, anasika miti badala ya kuni.
Okay, mtoto
Mungu ndiye
Eh,
amekufaje na
atakayenisaidia.
sasa
wewe?
Mungu atakayenisaidia.
lazima twende.
Mwanangu atapatikana. Mwanangu ni
Twende, sisi ilikuwa
Hakuna mahali ambako
yuko hai.
kwa meeting, ilikuwa kwa
anaenda. Hakuna.
Mwanangu hajakufa.
meeting.
Okay.
Sisi ilikuwa kwa meeting na huyu umetoroka.
Mwanangu hajakufa. Mwanangu hajakufa.
Kwa nini? Ati umekuja kwa
Mlikuwa kwa meeting gani?
Mwanangu
Okay,
kanisa.
hajakufa.
Kanisa gani umekuja?
mlikuwa kwa meeting gani?
Mwanangu hajakufa.
Kanisa gani? Hebu tuende.
Mungu hapana, Mungu
Hapana, hapana,
Twende tafadhali.
atanisaidia.
usiende mahali popote Rosi.
Hapana, siendi.
Mama twende.
Rosi, usiende mahali popote.
Hapana, siendi.
Tunajua ya kwamba
Kubali.
Siendi shosh.
Siwezi kubali tafadhali.
Mungu yuko.
Mtoto wangu
Siwezi
No, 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 no.
umemchukua,
kubali tafadhali.
No, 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 no,
umeondoka naye. Hapana,
Huyo ni
no, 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 no,
Mungu
mtoto wa kijana yangu.
no.
atajibu maombi yangu.
Huyo mtoto wa kijana yangu.
Ni mtoto wa kijana wako.
Eh, sasa huyu mama iko na maneno mingi sana.
Okay, kama ni yes.
Mtoto msha kufa tunasika miti saa hii. Meeting iko na huyu umetoroka, tumekuja kwa kanisa. Kanisa gani? Kanisa mane mibire. Twende.
Hapana, hapana, mtoto wangu hajakufa.
Twende wewe. Twende.
Mtoto wangu yuko
Twende.
Mtoto
hai.
Kanisa gani?
hajakufa.
Mtoto hajakufa.
Ya?
Tuambie mahali ambako mtoto yuko.
Wewe ndio unajua hivyo.
Wewe ndio
Hapana,
Na mbona unaenda
unajua mtoto wangu aliko.
hapana, hapana, hapana.
kusika miti?
Madhe,
Hapana,
Unaenda kusika miti.
madhe, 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 madhe.
hapana, hapana.
Siwezi sikia maneno yako wewe.
Okay, si lazima usikie.
Siwezi sikia maneno
Okay, si
Siwezi zika mtoto,
yako wewe.
lazima usikie maneno.
siwezi zika miti.
Huyu ni bibi ya mtoto yangu.
Sijakataa,
Unasikia?
Ndiyo,
sijakataa, sijakataa.
Ha? Watoto wasichana wa siku hizi ni wajinga. Wewe twende nusike ile miti.
siendi zika mgomba.
Leo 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 leo.
Mtoto wangu wako, mtoto
Tusike miti leo.
Guys, hapa mambo
Watu iko kwa meeting.
wangu wako.
imechemka.
Hapana, mtoto wangu wako,
Ile meeting.
Guys, hapa mambo imechemka na wote I believe ya kwamba
mtoto wangu hajakufa. Enda mkazike, nenda
Tafadhali twende.
Mungu ana
mkazike migomba,
Tafadhali twende.
Okay.
nenda mkazike mgomba.
Tafadhali twende.
Madhe, madhe,
Siendi, siendi,
Twende.
nikuulize swali.
siendi.
Usishike walai.
Sikushiki, ninajua ya kwamba mkono yako iko na nguvu.
Wewe mtoto mdogo sana. Wewe ni mdogo mdogo sana kwangu.
Okay, mimi ni mdogo.
Unasikia?
Sijakataa mimi ni mdogo.
Usishike. Wacha niongee na huyu.
Sijakataa. Sijakataa mimi ni mdogo. Sawa sawa, sijakataa mimi ni mdogo.
Wacha niongee na huyu. Huyu ni mbaya sana, ni mjinga sana. Twende.
Okay, mtoto ako wapi?
Ati umekuja kwa kanisa.
Mtoto ako wapi?
Nimekuja kwa kanisa ndio
Kanisa gani?
Mtoto
Kanisa gani?
itanisaidia.
Kanisa
Mtoto
ako wapi?
gani?
wangu atapatikana. Mtoto wangu
Utasaidia nini? Sisi
Ah, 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 ah,
hajakufa.
naenda kusika miti.
ah, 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 ah.
Hapana, mtoto wangu hajakufa na siendi kuzika
Oh,
Najua Bwana
mgomba.
pole.
atatenda, najua Bwana
Lazima utafanya. Lazima utasika hiyo miti.
Hapana,
Wewe kama ingia.
atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
hapana, hapana, mtoto wangu hajakufa. Mtoto wangu ako hai, mtoto wangu hajakufa.
Mtoto kufa tayari tumeenda kusika miti.
atatenda, najua Bwana
Hapana, siendi zika mgomba. Hapana, hapana, hapana,
Ati umekuja ni ombi gani
atatenda,
hapana, hapana,
umekuja? Ni ombi gani?
najua Bwana
Ni ombi gani?
hapana.
Hebu sema ni ombi gani?
Nataka mtoto wangu,
atatenda,
Wewe
mtoto wangu yuko
hata
unasika miti
hai.
kama itachukua
kila siku kila siku. Unakufa
Siendi zika mgomba.
muda, najua
kwa nini?
Hapana,
Bwana
Wewe sitaki mchezo na
nazika mtoto
Roslyn,
wewe.
sita. Hapana.
Roslyn, hapa ndio uwezo yote
Sitaki mchezo na wewe. Sitaki mchezo na wewe.
Amina, amina,
itafanyika.
Leo kuna wewe.
Hapa ndio kila kitu itafanyika.
amina.
Ati ufanye nini? Hii leo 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 mtoto lazima usike miti.
Hapana, siziki
Hakuna miti ambayo inazikwa.
Lazima utazikwa.
mti.
Hakuna
Hapana,
Utazikwa.
miti ambayo itazikwa.
mtoto wangu hajakufa.
Utazikwa, utazikwa.
Mimi nasema.
Okay, mtoto ulimpeleka wapi?
Mimi sijui.
Mtoto ulimpeleka wapi?
Mimi sijui.
Kwa sababu mahali ambako ulipeleka mtoto, Mahali ambako okay, mahali ambako ulipo
amepotea. kwetu mtoto kama amepotea hivyo tunazikaga miti. Sasa huyu mama iko meeting hata saa hii.
mtoto wangu Mtoto wangu hapo.
Tunataka kuzika hiyo miti.
Okay. Guys, mnasikia iko bura. Bura iko na inasemekana ya kwamba mtoto lazima azikwe. Okay.
Mtoto wangu yuko.
Madhe, nikuulize swali. Madhe, nikuulize swali.
Mtoto wangu hajakufa.
Okay.
Siendi zika mgomba.
Okay. Wewe usiende.
Siendi zika mgomba.
Until mtoto.
Nimekwambia Uongee Kijaluo, uongee Kikamba, Mungu atanijibu maombi yangu.
Wewe ndio ulipenda wanaume wa Jaluo.
Hapana.
Lazima niongee Jaluo juu wewe ndio umekaa kwangu.
Hapana. Manze umenifanyia mambo mengi nikiwa nikibeba mimba zangu zinatoka. Mtoto nimemuomba kwa imani ya Mungu nimempata. Hapana, na mtoto wangu hajakufa. Mtoto wangu ako.
Ona.
Mtoto wangu yuko.
Hiyo lazima tusike hiyo.
Hapana.
Hakuna miti ambayo Guys, tukatae na tukane ya kwamba hakuna miti itazikwa na tutume fire.
Hapana.
Let us tuma fire, let us send just fire because tunajua kwamba mahali ambako Rosie amefika mahali ambako inastahili.
Hapana manze, mtoto wangu ako. Mtoto wangu hajakufa.
Madhe.
Mtoto wangu hajakufa.
Maneno yangu ni moja ni hivi.
Acha kuongea naye. Wacha nimuongeleshe. Acha nimuongeleshe.
Maneno yangu ni moja ni hivi.
Madhe, nikuulize swali.
Twende.
Nikuulize swali madhe.
Ngoja mimi huko kwa meeting.
Okay, mko na meeting ya kuzika miti.
Miti ndio.
Na mtoto wa Rosie ako wai na mko na meeting ya kuzika miti.
Wai wapi?
Si unajua mahali ambako ulimpeleka?
Mimi sijui.
Umejua madhe, niko na macho ya kiroho ambayo huwezi ona.
Roho gani? Roho gani mdanganya nao hiyo mtoto ya nini? Wewe acha hiyo maneno hiyo.
Niko na macho ya kiroho.
Watu wa muombe ni watu wa wachawi.
Okay. Mimi okay, madhe, nikuulize swali.
Nasikia maneno yangu huo.
Madhe, nikuulize swali. Mimba za huyu mwanamke zinakuwa zikienda wapi?
Hapana.
Mimba zake.
Yeye tu ndio najua vile natoa. Huyu ni mtu ya mama ya kuhanyahanya nje, saa zingine hiyo mtu ndio alitoa yeye. Siwezi kuongea.
So mimba zake ujue mahali ambako zinaenda.
Siwezi. Mimi naongea tu hivi. Mtoto vile mesaa kufa, amekufa tayari. Si ndio? Eh? Na sisi siwezi wacha hivyo, tunazikaga miti.
Mnazikaka miti.
Na huyu tumekuja muombi.
Okay, amekuja maombi. Ongea tu na madhe. Ongea tu na madhe. Okay, hajakuja.
Hapana. Mtoto wangu najua ako hai. Mtoto wangu hajakufa. Mtoto wangu hajakufa. Mtoto wangu ako hai.
Nikuulize swali madhe.
Mtoto wangu ako hai.
Umejuaje tuko hapa in the first place?
Mtoto wangu ako hai.
Do you know kwamba nyanya yako ni mchawi?
Kabisa, huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi.
Wewe si mchawi.
Wewe ni mchawi.
Madhe, ni nini umebeba kwa hiyo bag?
Hii bag imebeba vitu zangu.
Okay, ni nini umefunganisha kwa hiyo bag? Kwa sababu nimekwambia ya kwamba mtu ambaye unaongea na yeye ni mtu ambaye ako na roho ya yenye ambayo inaona vitu ambazo unafikiria siwezi nikaona. Ni nini umebeba kwa hiyo bag?
Hii ni yangu, bag yangu.
Hiyo ni bag yako.
Lazima nibebe bag.
Na hiyo kitu umebeba kwa hiyo bag, okay, ninajua ya Okay, si, mimi sijasema dawa.
Mimi sina na maneno ya dawa.
Guys, mmenisikia ya kwamba nimeongea mambo na dawa. Mimi sijaongea mambo yeyote ya dawa. Madhe, nataka uniambie ni nini umebeba kwa hii bag?
Wewe kijana yangu, umedanganya huyu mama.
Asijamdanganya.
Mama tuende na yeye, Tuzike huyo mtoto.
Sijamdanganya. Kwanza umejuaje ya kwamba ulimwambia ya kwamba unakuja mambo?
Hapana, sikumwambia. Sikumwambia kabisa, huyu ni mchawi kabisa.
Guys, kwani how do you mnaishiaje na mama mkwe zenyu?
Na kama umekataa maneno yangu,
Mama mkwe zenyu ni wachawi tu hivi, hawataki mema.
Wewe boma yangu.
Guys, we have to break that. Tu lazima tuvunje hiyo bondi ya mama mkwe na bibi ya mtoto wake because kuna mama mkwe wengine wameingia katika ndoa ya watoto wao na inaharibika.
Nisiishi lakini nipate mtoto wangu. Mtoto wangu apatikane.
Lazima tutazivunja zote. Kama unajua ya kwamba uko na shida ya mama mkwe na ndoa yako, guys, just inbox me because we are going to do it. We are going to do it and we have to do it. Madhe, toa hii kitu umeweka kwa bag.
Hii ni bagi yangu.
Toa hii kitu umeweka kwa bag.
Nitoe nini ya
Because nitaanza maombi hapa. Toa kitu yenye umeweka kwa bag.
Hebu omba nione nguvu yako. Omba. Nione nguvu yako.
Madhe, umejua?
Hii ni bag yangu, umebeba
Okay, hata Mungu, hata Yesu wakati ambaye ali Okay.
Unajua nabeba ni kitu mbaya hapa.
Sikiza, Madhe, wakati ambayo Yesu alikuwa fasting and praying.
Toa nione. Wewe madam, twende, watu wanangoja wewe tu.
Hapana, siziki mgomba.
Wewe enda upike githeri, upike na watu.
Siwezi enda na wacha huyu mwanamke hapa.
Siendi zika mgomba, ninaamini mtoto wangu yuko.
Wewe enda upike githeri na strungi ukunywe na watu uzike hiyo mgomba yako.
Mtoto wangu yuko hai.
Ya nini?
Yeye anajua ya kwamba mtoto wake Madhe, Madhe, toa hiyo kitu.
Ya nini? Nimepata yeye, nimepata yeye hapa. Donga yudi.
Siendi, siendi, Siendi.
Madhe, toa hiyo kitu niweke hapa. Toa hiyo kitu niweke hapa.
Toa hiyo uchawi yenye umekuja nayo uniweke hapa.
Siendi.
Toa hiyo uchawi.
Huyu mtoto ya
My God, Jehovah Jireh, you are the most wonderful God, Jehovah God. Thank you, Jehovah God, because there is no any other God like you, Jehovah Jireh. At this particular moment, Jehovah Jireh, we know and we proclaim, God, that you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. May your Holy Spirit, my God and my Father, come and take control over everything, Jehovah Jireh. And I know that, Jehovah Jireh, no weapon formed against us, God, is going to prosper, Jehovah Jireh, at this particular moment, Jehovah Jireh. My God and my Father, may your will be done, Jehovah Jireh, because we know that, Jehovah Jireh, we only trust and we believe in you, my God. At this particular moment, Jehovah Jireh, may your will be done, Jehovah Jireh. May the world know that you truly exist, Jehovah Jireh. And hakuna silaha ambayo imewekwa kinyume chetu Mungu, ambayo itatuwezesha Mungu wetu, ambayo itatuweza at this particular moment, Jehovah Jireh. We believe in you, Jehovah God, and we trust in you, my God and my Father. Thank you, Jehovah Jireh, because you are the most wonderful God. We glorify your name, Jehovah Jireh. Hizo nguvu za giza ambayo amekuja nazo hapa Mungu, tunazikemea na tunazivunja katika jina la Yesu. Tunazikemea na tunazivunja katika jina la Yesu. Oh my God and my Father, we believe in you and we trust in you, God. We only dwell in you, my God and my Father, because you are the most wonderful God. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray, trusting and believe. But kuna kitu umefunga kwa hii bag. Kuna kitu ambayo umefunga kwa hii bag.
Haijatoka.
Kuna kitu ambayo umefunga kwa cameraman. Kuna kitu ambaye amefunga katika hii bag. There is something ambaye amefunga katika hii bag. There is something ambaye amefunga katika hii bag.
Ati mimi nabeba dawa. Mbona hiyo nguvu yako hujatoa dawa? Ha? Ni nini?
Mungu wangu, najua unaweza kila kitu, hata kama anaringa, hata kama anafanya nini, najua ya kwamba Mungu utaweza kila kitu. In the mighty name of Jesus Christ, you are a wonderful God, you are a marvelous God, you are the most victorious God, Jehovah Jireh. We only believe in you, my God and my Father, because you are the most. Madei, umejaa, sitapoteza wakati. Leta hiyo kitu ambayo umefunga, leta hiyo kitu, leta hiyo kitu, Leta hiyo kitu, Leta hiyo kitu.
Hakuna kitu mimi nafunga hapa. Hakuna. Hiyo ni rongo yenu.
Rosie, endo
Hakuna.
Nataka kukuambia vitu ambazo zinatoa mimba zako na vitu ambazo zilikuwa zinakufunga ni yeye anatoa kwa toa hizo vitu zenye umefunga.
Hakuna.
Toa hizo vitu zenye umefunga madhe. Hatujakuja hapa, in fact umefanya vizuri kukuja hapa peke yako. Weka hapa chini.
Nilikuwa natafuta huyu mama.
Hapana, weka hapa chini. Ni wewe ndio umekuja.
Mimi ndio nakuja.
Si hii. Hatutaki hii. Hatutaki hii. Tunataka kitu imebaki hapo. Male, tunataka kitu imebaki hapo.
Hakuna. Hakuna. Hakuna kitambaa.
Tunataka kitu imebaki hapo.
Hakuna.
Unaona kitu inafanyika? Rosie, mtu ambaye tulituma tayari anakuja. Mtu ambaye tulituma tayari anakuja. Rosie, don't cry. Your tears is going to be wiped again. Your tears is going to be wiped again because I feel ya kwamba David is coming. I believe ya kwamba David is coming. Guys, najua ya kwamba lazima tupate mtoto. That is, hata kama ulikuwa umemficha wapi, hata kama ulikuwa umemficha wapi. Okay.
Mtoto mwingine.
Okay, huyo mtoto ambaye ulikuwa umemficha lazima tumpate. No matter what is happening. Lazima tumpate na lazima tuende na yeye. Mother, David. Yule ndio mtoto wako.
Mwanangu, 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 wamekupiga, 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 wamekupiga. Nani amekupiga? Nani amekupiga? Wamekufanya kitu mbaya? Nani huyu? Shosho huyu Mungu wangu, Mungu wangu, asante Mungu. Oh, asante, asante, asante Baba, asante, asante mwanangu. Huyu mchawi wewe, shindwa katika jina la Yesu. Usimpende na sikupendi, kuja, sikupendi, sikupendi. Oh mwanangu, oh, Yesu wangu.
Huyu ndo mamake.
Eh.
Bro, Alikuwa ametupigia simu.
Jesus Christ.
Mungu wangu, asante Mungu, asante Mungu.
Glory be to God. Glory be to God. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Wamekuumiza mwanangu, wamekuumiza wapi?
We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord.
Huyu shosho alikupeleka wapi?
We are saying thank you, Jesus.
Alinipeleka kwa majambazi.
Thank you, my We are saying thank you, Jesus.
Kwa majambazi. Wamekufanya kitu mbaya, wamekufanya kitu mbaya, wamekupiga, wamekubaka.
Thank you, my Lord.
Oh, katika jina la Yesu.
Ona vile amelia. Amelia, actually she was crying. She was crying.
Oh, mwanangu, asante Mungu, mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Hmm?
Mtoto wangu.
Ati umetoa mtoto
Oh, ondoka mchawi wewe, ondoka,
Hebu nione huyu mtoto kama ni yangu. Hebu nione huyu mtoto kama ni yangu.
Ondoka, ondoka, ondoka. Just leave.
ondoka, acha
Just leave.
Wewe.
Mtoto hakutaki.
mchawi wewe, mtoto
Mtoto hakutaki.
Just leave.
akupenda.
Huyu ni shosho.
Huyu
Huyu
Hebu leta huyu
ati
ni shosho yako.
mtoto.
anabeba kitu ameshaka.
Hapana,
Hmm?
Ati anabeba kitu ameshaka.
Wewe
hapana,
Alikufanyia nini?
Huyu ni wangu kweli?
Alikufanyia nini toto?
Alinipeleka kwa majambazi.
Wapi? Wapi mimi?
kwa majambazi.
Alikupeleka kwa majambazi.
Mimi?
No,
Uongo.
Kuna hadi huyu mtoto
wacha, wacha.
Wacha mchezo.
anataka kulia bro.
Huyu ni shosho.
Tusike.
Ni shosho yako.
Tusike.
Unampenda?
Tusike.
Eh?
Tusike. Ati utaki mimi?
Hakupendi, hakupendi,
Hakutaki.
Utaki mimi?
Unataka kwenda naye?
hakupendi, hakupendi.
Utaki mimi? Uongo, mimi sio wangu. Sinaona ajui mimi. Ajui mimi.
Okay. Made ulikuwa umefanyia mtu hii nini?
Ajui mimi. Ajui mimi. Hapana.
Tunataka kujua.
Ulimfanyia nini?
Twende.
Ulimfanyia no, tulia.
wamekuumiza.
Nyumbani mama. Mama kama wewe ni wangu, twende, twende, twende.
No, tulia. No, hakutaki.
Wacha
Mwache mtoto
Hakutaki.
huyu mtoto ni
akutaki, mwache mtoto.
No, no, no.
si mtoto wa ndugu yangu, mtoto yangu.
Ulifanyia nini? No, ulifanyia nini?
Hapana.
No, just okay, wewe simama huko.
Si mtoto ya mtoto yangu.
Simama huko. Mwache toto akutaki. Akutaki. You are safe.
Ati mimi.
You are safe now.
Kweli.
Don't worry. Don't worry, you are safe.
Oh, mwanangu, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
You are safe. You are safe. You are safe.
Pole mami,
Uongo.
You wewe simama hapo. Mtoto ulifanyia nini?
utaenda shule sasa.
Ulifanyia nini?
Pole, utaenda shule.
Mtoto ulifanyia nini? Eh?
Onge gima nyathi otimo na.
Oh, ulimfanyia nini? Ulifanyia Oh, so you are safe.
Hakuna.
You are safe. There's nothing wrong that's going to happen for you, mom. Glorify the Lord.
Amina.
Yeah, because it has happened. It has happened. Huyu ni mtoto wako.
Ndiyo,
Amepotea for how long?
miezi 3.
Tatu. Oh, Miriam, what are you saying? What are you saying? Huh?
Miriambo.
You think this ini
Ini tugo gi ji. Nyathi wabiro ya.
Hey, thank you so much. Hello, hello guys. Tunasema ni shukran. We really thank the Lord for this that He has done for us. Now we are willing to even pray more and more because the devil is not going to stop. Si ndio? All we need to trust is to continue to believe. Kama ni shosho, kama ni whatever yours, you still need to pray because there's a lot of things she's planning. Kuna vitu mingi sana kama yeye mwenyewe ana plan. Nimetoa mtoto mbali sana, mbali sana, mbali mbali sana.
Oh, asante Mungu, asante Mungu.
Nimetoka naye mbali sana sana. After all those 3 months ulisema kwamba ile alikuwa amepotea ama nini, you see it has happened.
Ndiyo,
Now uko na mtoto wako, now uko na mtoto wako.
ndiyo, asante.
Thank you so much. Amelialia sana hata hajakula anything because sikuwa na kitu, hajakula anything, but we need to pray.
Sawa.
We need to pray. Let us just believe and pray. Mighty and everlasting Father, Jehovah Lord, we say thank you for this Father to brought us so
Asante Mungu,
Mungu
much to the universe.
asante Baba wa mbinguni, asante
David,
Testimony. Huyu.
Mungu Baba wa Mungu, asante Mungu Baba wa
Jesus.
David,
mbinguni.
Why are you running? Yes.
Shindwa katika
Yes.
why is she running?
jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Can I get her?
Why is she running?
Shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shindwa
Can I get her? Saida, unakimbia unaenda wapi? Huh?
David,
katika jina la Yesu.
Yes.
I told you to go and rescue this kid.
Yes. Yes.
She is a witch and she knows everything that is happening.
Huh?
Can you see her crying and running?
This one. Why is it? Can I get her so that he can get some strokes? Hmm?
She is a witch.
Huh?
If you can get her, get her.
Huh?
But you are not going to get her because she can run more than a piston.
Huh? Huh? Huyu.
Then try then if you think it is a lie.
Huyu shosho. Huyu anaweza nishinda mbio huyu.
Do you know how she has reached here?
No.
You cannot tell.
Hey.
David, this is the reason why I always tell you to listen to your fans.
Yes. Yes. Yes.
Suppose you could not have done this.
Mm.
This kid was going to be kidnapped.
Hey, Jesus.
She was already kidnapped for 3 years, 3 months, I say.
Jesus. Jesus. Jesus Christ of Nazareth.
Are we together?
Yes.
And it was all plans of her mother.
Yes. Huh? Oh, mother.
The mother to the husband.
Oh, Jesus.
That woman who was just running
Asante.
Jesus Christ.
here. Are we together?
Yes, it. Yes.
David, a lot of my people are having problems with mothers of their husbands.
Yes. Yes.
The mothers of their husbands are the problems to their marriages.
Yes. Please help us.
This is now the time for all of this to end.
Yes.
Are we together?
Amen. Amen.
Because I have come and I have come to restore broken marriages.
Amen. Amen.
Are we together?
Yes. Yes.
Because I have come.
Yes.
Remember, some of them cannot even get pregnant because of this reason of their mother's in-law.
Yes. Yes.
Are we together?
Yes.
And this is now the time to end all these tears. Are we together?
Amen.
True or false, David?
That is true. That is true.
Some mother-in-laws pretend to love
Yes.
Their daughters-in-law.
Yes.
But there is no love.
Amen.
Are we together?
Yes.
There is no love. They are the reason to why their marriages always break down.
Please help us. Yes. Yes.
Example is this one who kidnapped her grandson.
Getting.
It is done. Roslyn, it is done. Are we together? You need to dedicate this your daughter into the temple of the Lord.
Amen.
You need to dedicate your daughter into the temple of the Lord.
Amen.
And each and everything is going to be done.
Yes.
David, follow simple instruction.
Yes. Yes.
Whenever your fans need you, look at this situation now.
Yes. Yes. Somebody's calling. Don't call.
Look at this situation now.
Yes.
Are we together?
Yes.
You need to respond. Say we need to respond.
We need to respond.
Say you need to respond.
I need to respond.
Say you need to respond.
Yes, we need to respond. Yes.
Do you know the damages that you are causing?
Yes. Yes.
By not responding to their calls.
We will respond.
Do you know what they are going through, David?
Yes, we'll respond.
It is time.
Yes.
Are we together?
Yes.
It is time to give them the listening ears.
Yes. Yes.
I will be there to help them.
Yes.
Roslyn, your daughter is safe.
Amen.
As you can see, your daughter is safe.
Amen.
I am going to tell you each and everything.
Yes.
The woman who came here, David, was having a charm.
Yes. Huh?
She was having a charm in her bag. The charm that she used to tie this woman. The charm that she used for this woman never to get anything like a child.
Are they going to be safe when they go home?
That's the reason why I have told you.
Yes.
The daughter must be dedicated in the Lord's temple.
Amen.
Are we together, David?
Amen. Yes.
Go with them.
Yes.
Go and dedicate this daughter.
Yes.
Are we together?
Yes.
Are we together?
Yes.
Live here now.
Yes. Yes. Come on, shika hii. Yes. Twende, twende. Acha hii, acha hii, acha hii. Twende.